Kuwa nao mabwana. Hii ndio fi sabilillah. Tusione tu kwamba ni kukutana yeye, hapana, tupeane majukumu na kila mmoja ajue kwamba ni jukumu lake. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyoambiwa na Allah tabaraka wa taala, A'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nabii qul azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin. Mbele huku mnapajua, mbele huku mnapajua, ndio kama ukuiweka kwenye mtandao wako ule una hasara hiyo aya. Anaambiwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tena anaitwa kwa jina lake, kwa cheo chake, kwa hadhi yake, ya ayuha nabii. Hakuambiwa ya Muhammad, ya ayuha nabii qul, amri Mungu anampa liazwajika, zungumza na wake zako nini? Wewe unapoisoma hiyo aya, unapoipitia kama Muislamu, nini maana yake? Qul azwajik. Alafu baada ya hapo anasema wabanatika. Ukishamaliza kuzungumza na mkeo, umenong'ona na mkeo, unazungumza nini? Dini, Uislamu. Mke wangu, Mungu anataka hivi, Mungu anataka hivi tuishi hivi, Mtume anataka hivi tuishi hivi. Hii ndiyo maana ya tablighi mabwana, na ijitimai ndio hiyo, uianzie nyumbani kwako. Wewe una kitako kweli, unacho cha kukaa na mkeo? Umetoka katika shughuli zako sawa, wewe sijui ni ofisa, wewe sijui ni nani, wewe sijui ni polisi, wewe sijui ni jaji hakimu, wewe sijui ni sheha, wewe sijui ni diwani, wewe sijui mwenyekiti, wewe sijui mkulima, wewe sijui unahangaika sokoni, na sasa umerudi nyumbani, unayafanya haya? Unajua hii familia yako imeshindaje katika hii dini? Au ndio tunajifia tu, tunakufa kama mizoga, hatuna kufa, tauhidi hakuna, tunabaki tunaimba tu sunna, tunaimba tu la ilaha illallah, lakini watu wanakufa bila la ilaha illallah katika maisha yao. Kweli ndio yale maisha, kwa sababu kuna teknolojia ipo, sayansi ipo. Yani mtu ukimwambia Sheikh, kwani haramu bwana? Idha qulna salatu fantashiru, unajua maana yake? Fantashiru fil ardh bwana, wabtagu min fadlillah. Lakini sasa naishia hapo. Mungu kule mbele anasema wadhkurullaha kathira, huku hakusema kathira katika kutafuta. Katika kutafuta hakusema kathira, huko kwenye kumkumbuka yeye wadhkurullaha kathira ndako, ili muweze kufanikiwa, Mungu awe zaidi ndani ya maisha yenu, dini iwe zaidi ndani ya kuishi kwenu duniani. Tunayafanya haya mabwana, tuna mijadala tu ya kukosoana, huyu ani hivi na nini na hivi basi, na kugawanyika kuwa makundi makundi, lakini hakuna manufaa wala mafanikio. Tunapofanya hivyo, jamii yetu na umma wetu unachukuliwa na ile teknolojia na utandawazi. Sasa baba wewe unakosa una Mtume anaambia hivyo, kul azwajika wa banatika, alafu nenda ukazungumza na mabinti zako. Yaani ukiwa chumbani kule umekaa na mama watoto wako, mke wangu kaa hapa, umetekeleza faradhi ya Allah? Umetekeleza faradhi ya Allah? Je, mke wangu leo umeshindaje hapa nyumbani? Umetoka bila ruhusa yangu? Umeingiza watu hapa bila ruhusa yangu? Ndiyo, nimetekeleza faradhi ya Allah na sunna za Mtume nimezitekeleza. Basi vizuri, unatoka unakwenda sitting room, unawaita Fatuma, Zainab, Njugu, njoni hapa. Unazungumza na kabla hujala wala kulala. Mabwana, sasa hii kazi kama tutawaachia hawa maamiri, amiri wakati ameshaondoka, huyu hapa alizimia alipoletewa taarifa. Mimi amenipigia simu usiku saa 6. Aliponipigia basi akashindwa kunieleza, kumbe kazimika yeye Amiri Hamis, Ali Hamis usiku ondoka. Na wakati alikuwa wakati subhana, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa minhum man yantazir wama badalu tabdila. Wako wanasubiri, tunasubiri wakati wetu na Yesu ukifika basi itakuwa hivyo. Minal mu'minina rijalun, alikuwa mmoja wapo huyu jamaa aliondoka mili wakati. Wa minhum man yantadhiru, na wengine bado tunasubiri muda wetu ukifika, yallah. Sasa ndugu zangu, nasaha yangu mimi kwenu nyinyi, mimi na uzoefu wa hizi tablighi, sina elimu kubwa, lakini nina experience ya tablighi hizi. Hao maamiri hawa, si mnaona nyinyi yamewekwa masanduku nje kule, masanduku nje. Haya masanduku nje wanashirikisha watu. Na jana mlikuwa mnapewa bahasha kwa maana maalum, ndugu zangu. Hawa wakati mwaka 94 kulikuwa hakuna Fuoni, hakuna Kidoti, hakuna Kianga, wala hakuna hii hapa nani Mwera. Uongo Amiri Hamisi? Mzee Hafidh. Kweli si kweli? Sasa haya yamepatikana haya. Ndugu zangu, tusimame pamoja. Hii kazi tuifanye pamoja. Kweli nawaambia, kesho na kesho kutwa mtakuta tena haya, Hafidhi hayupo. Huo mguu huo alipata ajali Vespa, alianguka. Mimi nimemuuliza swali, hapakuwa na gari nyuma au mbele? Manake kama angeanguka barabarani angepondwa, lakini Allah alimnusuru, hapakuwa na kitu chochote. Pamoja na utuzima alikuwa na yote hayo ni fi sabilillah. Sasa leo hii fi sabilillah tablighi markazi Zanzibar imepanuka sana, ina maendeleo sana, lakini waliofanya maendeleo hayo ni hawa niliowataja. Wengine wameshaondoka ndugu zanguni, Amiri Ali Hamisi, Amiri Hafidh, Amiri Kombo, Amiri Kasim, Amiri Idrisa, Amiri nani na wengine na wengine ambao si rahisi kuwataja wote hapa. Hawa wamejitolea. Amiri wakati amekufa, hana benki anayomiliki kwamba kuna shilingi 100, kuna shilingi 10,000. Uongo. Amekufa hana baskeli kusema kwamba hii baskeli ameacha watoto wake watauza watapata hata kitu kidogo, hakuna. Ameondoka yeye kama yeye. Hii ndio fi sabilillah. Sasa ndugu zangu, mimi sitaki kurefusha mambo mengi sana. Mimi napenda tu nidokoe tu baadhi ya sehemu ya vichwa kuhusu hii kazi. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ewe ndugu yangu uliyefika hapa, baba, babu, kaka, dada, mama, shangazi, kama mnaisikia sauti hii, tuishikeni kazi hii tuifanye, sisi itatuletea manufaa katika maisha yetu na tutafaulu, tutafaulu, kwa sababu yeye Allah mwenyewe amesema wa ulaika humul muflihun, wenye kutenda kazi hii. Akajoint mtu kufanya kazi hiyo ya da'wa ya kulingania. Ina hiyo bahati nzuri, ina maana kwamba wewe sasa huna ile busara hata ya kuzungumza na familia yako, huna. Manake msiba tulionao jamani, msione hivi tunapenda kuwashangilia tu wahadhiri mashehe, yama itoka mada mzuri, takbir, Allahu akbar, na kutepu na kuchukua anwani zake. Lakini sasa hao wanaopiga takbiri hao, ukimfuatilia yeye mwenyewe haendi hata kuifanyia kazi hiyo takbira huko nyumbani. Sasa mimi nakuomba kila mmoja azimia hapa kwamba natoa mfano, Wanajeshi wa infantry wanapokuwa sasa wanapigana, wale wanaokwenda kwa mguu, kama ni usiku na nini, sheria ya jeshini, unapotaka kumulika kitu mbele huko, unasikia kwa mtu soja, wale wanapitia jeshini, ni kosa ukamulika hivi huko, ukaona mulika huko, si ndio? Unaangazia tu kwamba wapi nipite, wapi kuna adui. Ufanye kosa. Wanajeshi wanaanza kumulika kuanzia hapa alipokanyaga, anamulika hapa, anakwenda hivi, kwa sababu unaweza ukamulika kule, kumbe kuna adui amecrawl yuko hapa anakuangalia wewe. Sasa wewe umekazana kumulika huku, unashtukiwa na chomo singe hapa, umeshatobolewa hapa tayari, umekazana kumulika kule, kumbe adui ameshafika hapa. Sasa kila mmoja angalia nafsi yake, angalia familia yako inayokuzunguka. Kama una mtoto mmoja, kama una mke mmoja, wewe ni rai na utaulizwa, wallahi utaulizwa. Wewe katika mji wako na katika mtaa wako utaulizwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, kila mmoja wetu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa anachokichunga. Mnanifahamu ndugu zanguni? Hiyo ndio nasaha yangu. Nani ambaye manake tukisema haya, kuna baadhi ya watu hawajawezi. Ndio mjue kwamba hii kazi ya tablighi, ya makundi hii muhimu na nzito. Usije ukaona watu wanatembea wanakwenda wanalala msikitini. Kuna wengine anaweza kukuta jamaa wako msikitini, nyinyi hawa. Nasema vipi? Nimekuta jamaa wa tablighi wako pale msikitini na nini. Mimi ndio umekawia kwa sababu ya kuwasikiliza wale. Anakuuliza jamaa yako sasa. Asema bana, sasa unajua mimi kuna mmoja tunafahamiana, ndio maana nimechelewa chelewa kidogo. Lakini mimi huwa si mind sana, mimi mambo yale si mind sana, kwa sababu mimi huwa naswali tu na kwenda. Huyu ni Muislamu, wewe umefilisika. Wewe humind, basi nyumbani kwako wana mind watu wengine. Utaona kinachomaindiwa nyumbani kwako. Utamuona tu mke wako amebadilika, utamuona binti yako kabadilika. Wewe si haumind hawa. Mimi na uhakika mazingira ambayo wewe na utamaduni ulivyomuoa huyo mke uliye naye, bahati mbaya hukumuoa Kiislamu, na utashangaa kwa nini nasema hivi. Unasikia bwana, kuna zile sherehe walima sijui nini hivi, ghasia mbalimbali hazifanyiki Kiislamu, zinafanyika Kiswahili. Zinafanyika Kiswahili. Sawa bwana. Yaani leo tu kuna harusi kwa fulani, taarabu kwa wingi, watu wa pwani hao. Maneno ya mipasho, maneno ya mafumbo ndio yako pale. Yanatangulia kwanza yale. Nini hapo? Kuna harusi anaozesha binti yake bwana, alhamdulillah, karibuni, anawakaribisha. Wengine wanaletewa kadi zenye hadhi, bwana sijui shekhe, profesa, daktari, nani, unakaribishwa kuja. Lakini yaliyotangulia, alafu wameandaa na ukumbi. Sasa jamani, huko ndio kuona Kiislamu. Samahanini mabwana, mimi siwaambii kwamba eti yule amiri naye bwana atuletea sera gani bwana, kwa nini haramu kwenda kwenye ukumbi na hivi kama hivi? Na wewe ninakuuliza, aliyeruhusu nani? Aliyeruhusu nani kwamba akatengwe mwanamke mbele ya funuliwa ushungi wake, bwana mkubwa kakaa pembeni, alafu wanakuja watu wanapewa mikono na washikaji, bwana hongera, hongera. Alafu mwingine ananong'ona anasema huyu mwanamke mimi namfahamu hivyo. Alafu wakati wa kutafuta huyo mke mwenyewe ulivyomtafuta, nyinyi vijana wa sasa wanatafuta mke kwenye mtandao kweli? Na ukimpata we kimya kimya, humwambii baba yako wala humwambii mjomba wako wala humwambii kaka yako, unazungumza na washikaji tu. Sasa washikaji, mwanangu mimi nimepata mtoto yuko pale, hatutampataje? Ngoja niwaonyeshe. Umeshampiga picha kwenye simu. Ndio hii chombo. Ni mchumba huyo, mchumba huyo. Mwanangu hii ngoma. Sasa ngoma ndio hiyo, sijui inapigwa inafanyaje. Sasa siku ya kwenda kuoa Wanakwenda kupambwa sasa, wavaa modo wale wanaovaa modo, jinsi inavaa atako kuvua mpaka ulale chali. Sasa anakwenda kupambwa ili kusudi anakwenda kuoa. Kuna sehemu wanapambwa siku hizi, sio maharusi tu, valishwa kanzu, unawekwa mkanda, inawekwa jambia hapa, kilemba kinasukwa kinamna namna, alafu na wapambe wanakwenda mtembeo. Sasa hiyo kanzu na hiyo bakora kuna mitembeo yake mjomba. Uwezi ukavaa kanzu huko unatembea na dunda hivi, haiwezekani. Suti yenyewe suti ina mtembeo wake, sawa. Watu wanapiga suti na three piece, akitembea wana mitembeo yao, wanaondoka kama sijui Kiingereza sijui kinani Kiamerika, manake hata kuzungumza kwenyewe yani anatafuta maneno ya kusema japo kwamba anaweza kusema. Sasa hebu msicheke, hii ndio hali. Sasa huyu mwanamke amemwoa hivyo, hao mnaokwenda washauri wako wanaokushauri wanasema bwana wewe usijali, sawa bwana, kaza roho na wala asikuzingue mwanamke hata siku moja. Huyo anayekwambia sio hiyo, sio hadithi wala aya, sema demu hawezi kukuzingua. Unaogopa nini wewe? Akikuzingua zingua tu. Sasa anakwenda pale kuoa, neno alilonalo ni nini? Akilete za kuleta, huyo naye binti naye huko kachezwa ndani, wanapiga matwari. Ili nalolizungumza ndio utamaduni tulionao hivi sasa. Huyo mwanamke unampata hivyo, amekuja somo yake kumwambia Fatuma unaolewa, Fatuma unaolewa, wanaume sio watu. Wanaume sio watu, nenda kwa akili zako, wanaume sio watu. Sasa wanamzunguka hivi. Sasa nauliza, hii ni nasaha au ni mambo ya kishetani haya? Ndio anaolewa na kwenda kwa mume. Akikaa yeye mwanamume na mwanamke wanakalia ni kimshazali. Kila mmoja anamwangalia mwenzake kwamba huyu akizingua tu. Na mwanamke naye akisema akinileteza kuniletea, manake nimeambiwa kwamba hawa sio watu. Sasa kuna maisha hapo? Yako maisha? Sasa yataanzikia kutengenezwa haya. Na najua kwamba haya mawazo unayosikia hapa wengine hamtaweza kwenda kuyafikisha ndani ya nyumba. Wallahi lazima. Kwa jinsi ulivyomleta huyo mwanamke mwenyewe na amekuzalia watoto 7, unafikiria nitamwambiaje? Na ukisubutu tu anaanza kucheka. Yaani baba fulani umekuwa ustazi tayari. Wewe umekwenda Zanzibar juzi hapa. Sasa umerudi, anawaita watoto wake, hebu njooni mumsikie baba yenu. Njooni mumsikie baba yenu. Wewe mwenyewe unanyamaza. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Sasa jamani, nani ambaye yuko tayari sasa kwamba mimi nikitoka na kwenda kuanza kufanya kazi ya tablighi kwenye nafsi yangu na familia yangu? Hebu nioshe mkono kwamba mimi nakwenda kuanza kuifanya hiyo kazi. Tuko tayari? Tusemeni insha Allah kwa nguvu. Bado, bado, bado. Semeni insha Allah. Pamoja na kina mama wasikie. Ndugu zanguni, tukifanya hii kazi ya fi sabilillahi, tukifanya kazi ya tablighi, hiyo tablighi labda pengine wengine mnaogopa kuvaa vilemba tu na kanzu, lakini sio lazima hivyo. Sio lazima hivyo. Na wala sio lazima utoe mawaidha hivi, useme namna hii. Wewe mwenyewe hivi sasa dunia, mataifa yanapiga kelele juu ya maadili. Kila taifa sasa hivi ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi, ndivyo sivyo? Kila taifa jamani, mimi juzi nilihudhuria mwaka jana baraza la Maulidi Dar es Salaam. Tulialikwa, tukaenda na kiongozi wangu Sheikh Mzee na wengine, tumekwenda pale Diamond Jubilee. Amiri Ali, wewe unapafahamu hapo. Sasa mgeni wa heshima alikuwa amealikwa, mgeni rasmi tuseme ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio kaalikwa kuwa mgeni rasmi pale.